Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayk ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Fakadhabuhu fa'aqaruha. Historia inatuelezea mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepewa mmoja katika miujiza au katika maajiz, katika ushahidi wa kuthibitisha utume wake ni Nabiyullah Saleh. Nabiyullah Saleh, mtume wa Mwenyezi Mungu Saleh, dalili ya kuthibitisha utume wake kwamba yeye ni mtume ilikuwa ni kumtoa ngamia kutoka kwenye jiwe, ni yeye kulipiga jiwe, na baada ya kulipiga jiwe fimbo yake kwenye jiwe pakatokea ngamia na mtoto wake. Huu ulikuwa ni uthibitisho wa kuthibitisha utume wa Nabiyullah Saleh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Ngamia yule alipewa masharti au waliwekewa watu masharti ya kumuheshimu yule ngamia. Alikuwa na siku yake maalumu ya kunywa maji, na siku hiyo atakayokunywa maji, hata kama atakunywa dakika moja tu, watu wengine wasinywe. Siku hiyo watu, anayetaka maji atakwenda kukamua maziwa ya ngamia yule, lakini maji yapo pale. Ngamia na mwanawe ni wanyama tu wa kawaida, lakini waliwekewa taratibu maalumu. Watu wakatakiwa wamwenzi tu yule ngamia, wala wasimpe chochote, wamwenzi tu na kumpa heshima fulani na hadhi fulani. Lakini umma ule haukukubali matakwa yale na maombi yale. Walichokifanya wakafanyaje? Fakadhabuhu faaqaruha, Wakampinga Mtume. Fikra za kumuheshimu ngamia na kumuenzi ngamia na kumpa hadhi yake, mabwana wale wakapinga. Huku ni kufanya ujinga, ni kufanya upumbavu. Kilichotokea nini? Faaqaruha, wakakubaliana yule ngamia twende tukamkate miguu. Na kweli wakenda wakamkata miguu, wakamchinja, nyama zake wakagawana, wakala. Sifanya upumbavu bwana hapa, tupe siku nzima hatunywi maji, unampa ngamia bwana? Ah, sita siku moja. Lakini wao walitaka ile ni miujiza itoke, na miujiza ile kweli ikatokea. Mungu alichokifanya ni nini? Maneno mazuri sana haya ya Mungu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. La ilaha illa Allah. Walipomkata miguu ngamia wakamwadhibu, damdama alaihim rabbuhum, Mungu akawaangamiza kwa sababu ya makosa gani? Ya kumkadhibisha Mtume. Naomba uweke vizuri kwenye mazungumzo yangu leo. Kwa kosa la kwanza kufanyaje? Fakadhabuhu, kwanza kwa kumkadhibisha Mtume, kumpinga Mtume. Alafu nini? Kitendo cha kutoheshimu yule aliyeachiwa ambacho walimkata miguu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, virozo na maajabu. Fasawaha, adhabu ile ikawa kwa watu wote. Wala yakhafu uqbaha, Mungu haogopi mwisho wake. Kama kuna mwingine atakuja kufanya kama hivyo, haogopi Mungu. La ilaha illa Allah. Ngamia, katoto kangamia na ngamia. Mtume aliweka taratibu achungwe, aenziwe. Watu wakaona taratibu hizi hazina maana, wakapinga maneno ya Mtume na ngamia wakamkata miguu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, adhabu ikashuka ikawaenea wote. Sasa ngamia. Alafu angalia virozo na maajabu. Naomba tuisome pamoja Suratu Safat aya 103 mpaka 107. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwa albalaul mubin wafadainahu bidhibhin adhim. Yale yale ya ngamia yanarudia yale yale kwa Nabii Ibrahim. Ibrahimu usingizini anaonyeshwa, anapewa amri kwenye ndoto, ende akamchinje mwanawe Ismail. Mwanawe Ismail. Kweli Ibrahimu akafuata amri, akamchukua Ismail, anakwenda naye kumchinja. Alipofika Jamratul Kubra, mahala panapopigwa shetani mkubwa leo, shetani akamtokea pale, akamwambia Ibrahim, hivi una akili nzuri wewe? Kweli ndoto imekuchanganya, unamchukua mwanao kwenda kumchinja? Wewe huna akili. Ibrahimu akachukua mawe akampiga, shetani akapotea. Sawa sawa, eh? Shetani akapotea. Ibrahimu akaendelea na msafara, akafika mpaka Jamratul Wusta, shetani akatokea tena. Hivi Ibrahimu, wewe una akili nzuri? Mwanao umemzaa ukamlea, leo ashakuwa mkubwa, atakusaidia huyu, unakwenda unamchinja kweli kwa sababu ya ndoto tu? Vipi? Ibrahimu akaona huu shetani korofi huyu, kampiga mawe tena, kapotea, akazama. Shetani akaona sasa ende kwa nani? Ende kwa mkewe sasa, ende akamshawishi kule mama.
Mama hakushawishika, akarudi tena kwa Ibrahim. Ibrahimu, vipi unakubali uende mtoto huyu unamchinja? Katika Jamrat as-Sughra akampiga tena mawe akapotea. Ibrahimu akawa yuko tayari kutekeleza kanuni, sheria, taratibu, amri aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mwanawe. Mungu akafanyaje? Wafadainahu bidhibhin adhim. Mungu akamletea kondoo safi salama salmini kwa ajili ya nini? Ya kumchinja kondoo badala ya nani? Badala ya Ismail. Mfano wa kwanza na mfano wa pili kuna tofauti mbili muhimu. Mfano wa kwanza, watu walipinga maagizo ya mtume na maelekezo ya mtume, fakadhabuhu. Kwanza wakapinga maelekezo, maelekezo yale hawakuyaamini. Lakini si hivyo tu, faaqaruha, kile walichoachiwa ambacho ni ngamia wakaona hakina thamani, wakakifanyaje? Wakakishambulia, wakenda wakamkata miguu. Alafu maajabu yaliyotokea ni Mungu kuwaletea adhabu na kuwaangamiza wote. Mfano wa pili wa Ibrahim tofauti. Ibrahim alipopewa amri akafanyaje? Akafuata amri sawa sawa, eh? Akatoka na mwanawe mpendwa kwenda kumchinja. Mungu kwa sababu ya utii aliyouonyesha Ibrahim akafanyaje? Mungu alichokifanya akamkomboa mtoto yule mpendwa wa Ibrahimu akamwacha salama salimini. Mfano wa pili unakuonyesha watu wanapopinga maagizo ya mtume wao nini kinawakumba. Mfano wa pili unakupa watu wanapofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakayafuata, natija yake ni nini? Angalia natija ya pili mpaka leo hii, kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitendo cha Jibrili kuja na kondoo na kondoo yule Ibrahimu akamchinja, mpaka leo kitendo kile cha kupona Ismaili, tukio lile tunalienzi mpaka leo hii tunapokwenda hija. Alhaji yoyote anapofanya hija, iwe ni haju ifradi, iwe ni haju qirani, iwe ni haju tamattu'i, hizi ni aina za hija. Hija hizo zote huwezi ukamaliza hija kama hujatoa kafara la kumchinja mnyama. Kwa hiyo mpaka leo kitendo kile bado tunakienzi, bado tunakitunza, bado tunakimwilika macho mawili. Kwa nini kimebakia salama salmini, kinaenziwa? Sababu ndani yake kulikuwa na utii na kufuata amri na maelekezo. Lakini mfano wa kwanza, ndani yake kulikuwa na upinzani. Si upinzani tu, bali watu kile walichoachiwa kama tunu, kama tunu, kama kitu cha thamani, kama dhahabu, kama zaidi ya dhahabu, kile hakikuenziwa. Na ndiyo maana ya adhabu ikawatokea. Hakuna duniani tunu na kitu cha thamani alichokiacha Sayyiduna Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, baada ya kuondoka duniani hakuna kitu kikubwa alichokiacha kama ahli baiti wake, hakuna.
Hakuna kitu alichokiacha cha thamani, cha kuenziwa, cha kuungwa mkono, cha watu kufa kwa ajili yake kama ahli baiti wake. Hakuna. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake katika kuonyesha thamani ya watu wale akafikia marhala na daraja, la ilaha illa, angalia daraja maajabu hili. Akafikia marhala na daraja akawaondolea aina zote za uchafu na mapungufu, aina zote za uchafu na mapungufu. Yani kila unaoitwa upungufu, kila unaoitwa uchafu akawaondolea. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hakika hapana vingine, Mungu anachokitaka ni kuwaondoshea uchafu ahlul baiti na kuwatakasha na mapungufu yote. Mtume akasemaje? Allahumma haulai ahlu baiti, Mungu hawa ndio ahli baiti wangu, wataharishe na aina zote za uchafu. Mungu akawataharisha na aina zote za uchafu na takataka. Ndugu zangu, hakuna baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyewahi kusimama mbele za watu hadharani. Naomba nirudie tena hapa, aliyewahi kusimama mbele za watu hadharani akajisifu akasema, wa ana min ahli lbait alladhina adhhaba Allahu anhum rijsa wa taharahum tathira, isipokuwa ni ahlul baiti, ni wajukuu na watoto wa Alimamu Ali na Bibi Fatima na watoto na wajukuu wa Alimamu Lhusaini 9 salawatullahi wasalamuhu alaihim. Ndio waliokuwa wanaweza kusimama hadharani wakasema na sisi ni ahlul bait ambao Mungu ametuondolea uchafu. Ni wao peke yao, ni wao peke yao. Na mwenyewe bi abi wa ummi Sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndani ya miezi 6, la ilaha illa Allah, miezi 6 anatoka kwenye swala ya alfajiri anakwenda kwenye mlango wa Fatima, anagonga mlango, swala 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 swala. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Jamani, swala swala yenye ahlul bait, Mungu anataka wasafisheni. Miezi 6. Why? Limadha? Kwa nini? Mtume anataka atoe darsa. Hawa si watu wa kawaida, ni tunu tuliyoachiwa. Watu wa Saleh, kitu cha kwanza walipinga amri ya Mtume, alafu pili, tunu walioachiwa wakafanyaje? Wakaishambulia, wakaiua, hawakuithamini, wakabakia madhalili ila yaumi alqiyama. Tunasoma habari zao. Ibrahim, amri aliyopewa ya kumchinja mwanawe akaitii. Ibrahimu akabakia mshindi ila yaumi alqiyama. Karbalaul Husain, msafara wa Husaini na mabadiliko ya Husain ni sawa sawa na kisa Cha watu wa Saleh ni sawa sawa na kisa cha mtoto Ismail mwanawe Ibrahim. Ahlul Bait, Al-Imamu Al-Husain, Karbala, mtakapoiangalia kwamba ni tunu zaidi ya tunu ya taifa, ni kitu cha thamani zaidi ya Tanzanite, ni kitu bora zaidi ya dhahabu. Mtakapowaangalia hivyo Ahlul Bait, mkaiangalia hivyo Karbala, mtambue ya kwamba ni ushindi, na mtabakia mkitajwa kama vile utajo wa Ibrahim na kuenziwa ila yaumil qiyama, na mustakbali utakuwa kwenu, kwa sababu si ushindi. Ibrahim alipotaka kutangaza hija akaambiwaje? Aliambiwa, Ibrahimu, usipate tabu, wewe panda hapo juu alafu tangaza hija. Panda hapo juu tangaza hija. Waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan. We sio habari yako kumpelekea kila, we panda hapo juu sema tu, jamani kila mwaka mje kuhiji. Ibrahimu akapanda, jamani kila mwaka mje kuhiji. Habari zikabebwa zikapelekwa kwa kila mtu. Leo wewe ukiondoka kwenda hija, ujue ni katika watu Ibrahimu aliposema jamani mmeitwa hija, wewe ukienda ujue roho yako ilisema labbaika, nimeitikia Bwana, nimeitikia ya Rabb. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Haya kama uliyasema siku ile Ibrahimu alipotangaza utakwenda hija tu, ufanye utakavyo, utakwenda tu. Kama siku ile hukutamka, unaweza ukafanya bidii ya kuuza, ukafanya biashara zote, ukakosa taufiki ya kuweza kwenda. Kwa hiyo Ibrahim ni mshindi na ulipatikana ushindi, na watu wowote watakaoikamata Karbala wakamkamata na Husain ibn Ali na project yake na mashrui yake na mtazamo wake wa Karbala, watu hao watashinda. Na hili adui wa Uislamu ameanza kulitambua. Maadui wa dini ya Uislamu hili wamelijua. Na ndiyo maana leo propaganda kubwa zinazofanyika duniani ni propaganda za kuwashawishi watu wanaoamini kwamba Ahlul Bait ni tunu, Ahlul Bait ni watu lazima tukamatane nao. Hawa ndio maadui leo duniani. Lakini watu ambao wanawaona Ahlul Bait kwanza hawapo. Angalia virozo na maajabu eh? Shekhe, kuna fikira hivi sasa kwamba hao Ahlul Bait kwanza hawapo na kizazi chao wala hakipo hapa duniani, na kila mtu ni sharifu. Ndivyo sivyo Sheikh Hussein? Asharifu man sharafa nafsahu. Sheikh, kuna virozo vimekuja, kuna dini imekuja mpya hiyo inasema masharifu hakuna bwana. Wewe ukishakuwa unaswali swala tano, unasoma Qur'ani vizuri, tayari wewe sharifu. Sharifu haupo tena. Yale yale, inna shani'aka huwa la abtar. Muhammad hana kizazi tena. Kwa hiyo masharifu hakuna, wala hao Ahlul Baiti wanaosemwa vile vile hawapo. Alafu mnawasikia watu wanaopenda Ahlul Baiti, hao wanataja Ahlul Baiti. La, hao malengo yao si Ahlul Baiti, la, hao malengo yao ni dhidi ya Waislamu. La ilaha illa Allah. Media inafanya kazi zake bwana. Yaani watu wanaowalingania Ahlul Baiti, mkimsikia mtu anawaelezeni kumpenda Zahara, kumpenda Hussein, analia kwa ajili ya Hussein, la, msimsome kwamba huyo ana nia ya mtume na Uislamu. No, msomeni huyo ni adui wa Uislamu. Miangalia virozo na maajabu hivyo Sheikh. Ha?
Virozo na maajabu. Mnaona wale Waislamu wanaozungumza habari ya umoja, Waislamu wawe kitu kimoja, waache mapambano, waache vita. La, hao ndio maadui wa Uislamu. Billahi alaik, man yad'u ila alwahda walulfa wa adami tanazu' wanniza' walqital wattaqatul, yule anayelingania watu wapendane ndio adui wa Uislamu. Yule anayetengeneza magurupu ya kuwachinja Waislamu ndiyo anayelingania Uislamu. Anayetengeneza magurupu ya magaidi dhidi ya Waislamu na kuwachinja Waislamu na kuwachoma moto, astaghfirullah, sio kuwachoma moto Sheikh, kuwabanika. Jamani, najua kubanika. Kuna watu sio wa pwani hapa, Wazaramu hawajui kubanika samaki. Kubanika samaki, jamani, mnajua samaki unamtia kwenye mti au unamfunga juu alafu unamwekea chini moto, sawa sawa, eh? Anaiva kwa ule mvuke. Anayetengeneza magurupu yanayowaua watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa kuwachoma namna hiyo, huyu ndiyo Muislamu. Anayesema la la sunna la shia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hakuna ushia, hakuna usuni. Mtume alikuja na la ilaha illa Allah Muhammadun. Jamani, dunia ya leo huyu ndio adui. Billahi alaik, angalia hii khutwa mbaya, angalia hii khutwa mbaya, angalia hizi mbinu za hatari za kishetani na kibilisi. Waqad sadaqa السيد الرئيس ترامب عندما قال قوة الشيطان هي الحاكمة على وجه العالم. Rais Trump wa Marekani katika hutuba yake ya United Nations, Umoja wa Mataifa, anasemaje? Anasema naona nguvu za shetani ndio zinazotawala dunia sasa. Amesema kweli Trump. Kwa hiyo leo anayetengeneza magurupu ya kuwachinja Waislamu, huyu ndiyo Muislamu. Anayekaa akasema la, Waislamu wasionewe, Waislamu wapendane, wakae pamoja, la, huyu ni adui wa Waislamu. Leo dunia hauisikii ikizungumza habari ya Yemen. La, Yemen kule salama salimini kabisa. Yemen salama salimini. Watoto wadogo wanaouawa kila siku inayokwenda kwa Mungu, wazee vikongwe wanaouawa kila siku inayokwenda kwa Mungu, nyumba zinazovunjwa, bali hata sehemu ambazo dunia inaziheshimu kama vile hospitali, zahanati, maduka ya dawa pia yanavunjwa na dunia. Na wewe unayezungumza habari hizi, wewe ndiyo hatari, wewe ndiyo gaidi. Wewe unayezungumza habari hizi. Bali na hao wanaoua hivyo wana nafasi kwenye mabaraza ya usalama ya Umoja wa Mataifa. La ilaha illallah. Baraza la usalama, wao wana nafasi. Na ndiyo hivyo hivyo yanayotokea Syria, na ndiyo hivyo hivyo yanayotokea Iraqi, na ndiyo hivyo hivyo yanayotokea Falestini almuhtal, na ndiyo hivyo hivyo leo yanayotokea Kurdistan katika kuwagawa Waarabu na Makurdi. Waarabu wanasema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Makurdi wanasema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lakini ili tupambane na wale watu ambao wanalingania watu wapendane duniani, sawa sawa, eh?
Ili tupambane na wale watu ambao wanalingania umoja duniani, tutengeneze Wakurdi wajitenge, kuwe na kijidola cha Kikurdi katikati ya Waarabu hapa. Fariq tasude, kizungu mnasemaje? Divide and rule. Wagawanye ili uweze kuwatawala vizuri. Khilafat, matatizo, nizaat, na maal asafi shadid, mivutano hiyo inayotokea duniani, wanaoathirika nayo 90% ni watu waliosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Leo hii katika vitu vikubwa, katika vitu wajib na muhimu kwa maduat, kwa watu wanaolingania Uislamu, na haya maneno yangu naomba ifike mbali leo. Leo hii kama kuna kitu muhimu, hakuna muhimu kama vile watu wanaojiita mubalighin, wanaofikisha neno la Mungu, wanaojiita maduat, wanaofikisha, wanaohubiri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu muhimu leo kama wao kujua dunia wanayoishi na kumjua adui wao nani. Something very urgent, something very important. Hakuna kitu muhimu kama hicho. Al-arifu bizamane la tahjubuhu alawabis. Shekhe anayepanda mimbari leo kama hajui siasa ya dunia, kama hajui mambo yanavyokwenda duniani, kama hajui anayeitawala dunia, kama hajui anayeleta fujo duniani, kama hajui anayewachanganya Waislamu, mtu huyo hatoweza kufikisha neno la Uislamu kwa umma. Huyo atamfanya adui kuwa rafiki na rafiki kuwa adui. Wai, basira, utambuzi wa mambo ni kitu muhimu sana leo kwa watu wanaolingania kwa Mungu. Tupo katika zama ambazo, ndugu zangu, alkidhbu halalun wa muqaddas. Angalia virozo na maajabu. Uongo leo ni halali na vile vile unaheshimiwa. Uongo ni halali na unafanywaje? Na unaheshimiwa, Sheikh. Uongo unaitwa lugha moja, lugha ya diplomasia. Lugha ya diplomasia. Lugha ya diplomasia, yani maana yake ni lugha ya uongo. Ni kuivisha ile hakika, kuivisha ghita, pazia, kuivisha pambo la uongo wenye sura nzuri nzuri unaoweza kusikilizika. Ni muhimu maduati wakaelewa, na ni muhimu dunia ikaelewa nafasi ya Ahlul Bait, na kwamba yote haya yanayotokea ni kwa sababu Ahlul Bait sisi tumewafanya ni kama nani? Kanaqati Saleh. Ahlul Bait tuliwafanya kama vile ngamia wa Saleh. Tuliowakubali Ahlul Bait tukasemaje? Ndio tunampenda Hasan na Hussein. Leo ukiangalia vyombo vya habari vyetu vinavyowauliza watu kwenye vijio vya kahawa, wewe unamjua Hussein? Kikubwa unachokipata nini? Unakipata kwamba wanasema ndio, sisi tunamjua Hussein. Hussein mjukuu wa Mtume. Hussein mjukuu wa Mtume, Hasan mjukuu wa Mtume. Na asilimia kubwa inajua kwamba walikufa wakiwa wadogo, ndivyo sivyo? Walikufa wakiwa wadogo, kisha habari zao yani. Bas. Hivi huyu Mtume yani familia yake yote ni Hasan na Husaini. Na sisi tuliobahatika kusoma kwenye madrasa, sijui vijana hapa, lakini kwenye madrasa zetu tulizosoma hatukumbuki kufundishwa hadithi wala moja kutoka kwa Hasan wala Hussein.
Mimi sikumbuki, sijui Sheikh Hussein ndugu yangu. Sheikh Hussein amesoma Ma'wa al-Islam. Ananiambia hakumbuki hadithi aliyosomeshwa hata moja kutoka Imam Hasan. Anil Imam al-Hasan alayhi salam annahu qala qala Rasulullah. Huyu Hasan na Ibn Abbas ni umri wa sawa sawa tu, hawajaachana sana. Ibn Abbas, Hasan, Hussein hatujasomeshwa anil Imam al-Husain alayhi salam, kutoka kwa Imamu Husaini kwamba yeye amemsikia babu yake Mtume anasema. Kwa kweli mimi sijafundishwa, sijui mashekhe wenzangu hapa. Sheikh Hamis amesoma Tamta yeye Al-Madrasatu Shamsi, anasema pia hajafundishwa. Haya, okay, Hasan na Husaini walikuwa wadogo sawa sawa, walikufa wakiwa wadogo. Huyu Fatima Zahra binti ya Mtume ambaye ni mtu mzima huyo, maana amezaa watoto, amemzaa Hasan, amemzaa Hussein, amemzaa Zainab, baadhi ya riwaya amemzaa na Umm Kulthum, amemzaa Fatima, afwan, Fatima bintu al-Hussein. Vipi huyu naye hakuna hata hadithi moja kutoka kwa Fatima kwa baba yake. Fatima alimsikia baba yake anasema, hata hadithi moja jamani. Ni kwamba Ahlul Baiti hatukuwachukulia kwamba ni kitu cha thamani, tuliwachukulia kama tumewachukulia ni watu wa kawaida tu, na wala hawana daraja yoyote, hawana manzila yoyote. Na ndiyo maana hatujui sisi siku aliyokufa Fatima, ndivyo sivyo? Hatutambui lini alikufa binti ya Mtume, hatutambui. Binti ya Mtume alikufa kufa vipi? Hatutambui. Basi tuache labda binti ya Mtume. Okay, huyu Ali khalifa wa nne, sawa sawa, eh? Huyu Ali khalifa wa nne kwa itikadi ndugu zetu Ahlus Sunna, khalifa wa kwanza Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali. Huyu Ali amezaliwa lini? Amekufa lini? Pia hatuna habari. Lakini vile vile hata hizo hadithi za Ali, sisi tumehafidhishwa hadithi 300 kule wakati ni wadogo. Katika zile hadithi 300 kama za Ali zipo hazidi 3. Ndivyo Sheikh Hamis. Sheikh Hamis anasema hadithi zote ni kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, ndizo walizosomeshwa wao. Sasa basi hata huyo Ali aliyelelewa kutoka mdogo, maana Ali amechukuliwa kwa baba yake kutoka ni mdogo, mwenyewe Mtume akamlea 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 mpaka Ali amekuwa mtu mzima, akamuozesha. Basi hata vijihadithi vitatu pia, basi hata vijihadithi vitatu hakumsikia. Yani okay, yani Mwenyezi Mungu inshallah nyote wapeni taufiki na wazazi wenu wote inshallah wabakie wako hai, ambao bado ni ambao wako hai, ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Yani mimi hapa nimekaa na baba na maneno pia niliyopokea kwa baba. Yani baba katika maisha yake kuna mambo na yanakili kwake. Haya nilimsikia baba yangu mzee Jalala akisema kadha kadha kadha. Sasa huyu Ali, huyu mtu hana. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba Ahlul Baiti hatukuwabeba kama ni tunu tulioachiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlul Bait tuliwaacha ni muhammashin. Virozo hapo Sheikh. Tuliwaacha ni muhammashin, wao kule, sisi tukakamata watu wengine. Angalia virozo na maajabu Sheikh. Angalia Mungu anasemaje kuhusu Ahlul Bait. Angalia hii aya ya Quran. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na viongozi katika nyinyi na wanaosimamia mambo katika na viongozi katika nyinyi. Mtiini Mungu, mtiini mtume na Ahlul Bait. Angalia hii twaa, hii utii. Mungu anatiiwa kwenye kila jambo, ndivyo sivyo?
Huwezi Mungu kamwambia Mungu nitakutii katika hili, katika hili sikutii. Huwezi hata siku moja, hata siku moja. Na ndiyo maana siku zote unapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue siku zote utashinda, na unapoacha kumtii Mungu ujue utadhalilika. Ndivyo sira ilivyo. Atiu Allah wa atiu rasula, mtiini mtume. Ni katika kila jambo, baadhi ya mambo ha? Ni katika mambo yote. Wa ulil amri minkum, na viongozi katika nyinyi. Billahi alaikum, nani anaweza kusimama duniani akasema yeye hakosei atiiwe katika kile jambo? Nani? Hakuna. Hata makhalifa waliotawala, khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, hawakuwahi kutamka kusema sisi hatukosei tutiini katika kila kitu. Hawakuwahi kusema, hawakuwahi kusema. Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim, Amirul Mu'minin Ali, Hasanul Mujtaba, Husainu Shahid bi Karbala, Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, Muhammad al-Baqir, Ja'far as-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali ibn Musa al-Ridha, Muhammad ibn Ali al-Jawad, Ali ibn Muhammad al-Hadi, Hasan ibn Ali al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wasalamuhu alayhim. Hawa ndio pekee wanaofikia mahala wakasemaje? Itaatuna nidhamu lilmillah. Virozo na maajabu. Kututii sisi ndiyo dini kusimama sawa sawa, kututii sisi. Hawa ndio waliosema wakasema sisi ndio ulul amri ambao Mungu ametoa amri tufuatwe. Wengine wote waliokuja walisema bwana, sisi tukikosea msitufuate, sawa sawa, eh? Tukipatia tufuateni. Mwingine alikuja kusema nastiri jina lake, alisemaje? Innali shaitanun ya'tarini, tunastiri jina lake. Mimi nina kashetani kananifuatafuata na shetani niko naye. Sasa bwana, huyu shetani ambaye niko naye siku akinjia bwana, kaeni kando na mimi, lakini siku akiondoka ni nifuateni. La, ahlul baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Hawa ndio wana virozo. Mwenyewe Ali alikuja akasimama namna hii, alafu akawaambia watu, fa aina tadhhabun wa anna tufakun wala a'lamu qaimatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fa aina yutahu bikum bal kaifa ta'mahun wa bainakum itrati nabiyikum fahum azimmatu lhaq au azmatu lhaq wa a'immatu sidq wa a'lamu ddin wa a'lamu ddin faanziluhum biahsani manazilil Quran wariduhum wurud alhaimi alutash fainnahu yamutu man mata minna walaysa bimayit wayabla man baliya minna falaysa bibal fala taqulu bima la ta'rifun fa inna akthara alhaqi fima tunkirun alam a'mal fikum bithiqli alakbar wa atruku fikum thiqli alasghar wa rakaztu fikum rayat aliman.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Shekhe, haya maneno ya kiume hayajawahi kusemwa ni swahaba yoyote, ni swahaba Ali tu ndio amewahi kuyatamka kwamba msibabaike, wafuateni Ahlul Bait. Alafu virozo na maajabu Ali anasemaje? Asema hawa wawekeni biahsani manazilil Quran. Ha! Nyinyi Qur'ani mmeweka daraja gani?
Mmeweka daraja la kuifuata moja kwa moja, si ndio? Ahlul Baiti wawekeni daraja hilo hilo. Nyinyi Quran naweza mkaitangulia? Quran sinatangulia mbele, na Ahlul Baiti watangulie mbele, msije mkawatangulia. Fala tataqaddamuhum fatahlaku, msiwatangulie. Wala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum. Kwa hivyo ndugu zangu, fitna, matatizo, balaa duniani hazitoondoka kama hatukukisoma kwa makini kisa cha Nabiyullahi Saleh na ngamia. Ngamia alikatwa miguu, watu hawakuthamini mchango wa yule ngamia. Kilichotokea ni adhabu kwa umma, ni watu kuangamia, ni watu kuvutana, ikhtilaf, mivutano, kugombana, kuuana, kukosekana amani duniani na kukontroli dunia, lugha ya diplomasia, yani lugha ya uongo, huku hakutoondoka kama watu hawatorudi kwa Ahlul Bait wakawapa kima kile kile Ahlul Bait walichoachiwa ni mtume wao. Ushindi wetu upo kwenye kuwakamata Ahlul Bait. Ushindi wetu upo Karbala. Kunyooka dunia kupo Karbala ni ushindi. Watu kukaa vizuri kupo Karbala ni ushindi. Mambo ya Waislamu kunyooka yako Karbala ni ushindi. Kama tutaiangalia Karbala na Ahlul Bait kwamba la ni watu wa kawaida, tutarajie matukio haya na dunia hivi inavyokwenda kwenda kuharibika zaidi, ni jambo tulitarajie. Naqatu Saleh, naqa ni kitu kidogo mno, ngamia ni kitu kidogo mno, lakini angalia Mungu alifanyaje. Damdama alaihim rabbuhum bidhambihim, Mungu aliwaangamiza. Ismail, katoto haka ka Ismail, Mungu alileta kondoo mzima Ismaili asiuawe, abakie salama salmini. Abu Abdullah al-Husayn katika ardhi ya Karbala alitoka na watu, huwezi ukamfananisha mtu huyo na ngamia wa Saleh hata siku moja. Abu Abdullah al-Husayn alitoka na watu, watu hao thamani yao na kima chao na daraja yao ni kubwa mno, sio ya kawaida. Hivi unatarajia nini kwa wale watoto waliochinjwa katika ardhi ya Karbala? Unatarajia nini kitu kumbe? Unatarajia Uislamu uweje baada ya swahaba pekee mkubwa duniani kipindi hicho alikuwa ni Husaini, swahaba. Mimi ninashangaa tunaopanda kwenye mimbar alafu tunalia kwa sababu taban, nataka niseme mashia hawatukani masahaba, wala sio itikadi ya mashia. Na akipatikana mtu shia anatukana masahaba ni kama vile akipatikana mtu katika madhehebu mengine anafanya jambo ambalo halikubaliki katika madhehebu. Yani akipatikana mtu mmoja ameweka kitambara cheupe kwenye kichwa chake, nasema kitambara cheupe, ameweka kitambara cheupe kwenye kichwa chake alafu anawatukana maswahaba wa Mtume, hatuwezi kutoa hukumu hiyo ndiyo sheria ya mashia na tukasema hivi ndiyo itikadi ya mashia. Leo mtu akiweka kitambara kwenye kichwa chake akamtukana Ali, akamtukana Hasan na Hussein, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, ndiyo itikadi ya Ahlus Sunna hiyo? La, qat'an la. Leo anaposimama mtu Akamkosea adabu Sayyiduna Ali, akamtukana Ali, na yeye ni Ahlu Sunna. Je, tunasema kwamba huyu, hii ndiyo itikadi ya Ahlu Sunna? La, huo ni ukosefu wake wa nidhamu. Na hivyo hivyo anapopatikana mtu katika Shia anamtukana sahaba, anawatukana masahaba, sio itikadi ya Kishia. Huu ni mtazamo wa mtu na fikra yake. Huwezi ukaliamimisha hili na kuwahimiza watu wavunje umoja, wasishirikiane, wasikae pamoja. Very wrong. Hayo ni makosa, hayasemwi na alim, hayasemi na mtu anayelingania kwa Mungu. Alafu na mashia tupo, uje utuulize ma'tiqadukum fi sahaba, uje utuulize, si mashia tupo. Nyinyi mashia itikadi yenu mnatukana Abubakar, uje. Nyinyi mashia itikadi yenu mnamtukana Umar, uje utuulize, tupo. Tutakuambia itikadi yetu kadhaa kuhusu hawa. Halafu nenda kasome vitabu vyetu. Hebu nenda kamsome Zainul Abidin kwenye Sahifatu Sajjadiya, Zaburi Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umsikie Zainul Abidin katika dua yake akiwaombea maswahaba wa Mtume. Akiwaombea maswahaba wa Mtume Zainul Abidin. Kuna Shia ambaye hana Sahifatu Sajjadia nyumbani kwake? Labda we Shia wa Kizaramu huyo. Mashia wote wana Sahifatu Sajjadia majumbani mwao, ndio vitabu vyao vya dua. Kitabu hicho kuna dua ya kuwaombea maswahaba. Imamu wanne wa mashia anawaombea Mungu maswahaba. Bado mashia wanatukana maswahaba. Jamani, Ali si ni swahaba? Hivi nyinyi mashia mnamtukana Ali? Sasa mashia wanasema wanamfuata Ali. Hussein jamani si ni swahaba? Si mko hapa mnamlilia? Hassan ni swahaba si swahaba? Sasa mnatukana vipi maswahaba na ndio mnawafuata? Ndio maana nikasema kwamba watu wanaopanda mimbar watambue dunia inakwenda wapi. Zimekwisha zama za kusoma Safinatun Najati alafu unatulia na hiyo hiyo. Zimepita zama za kusoma Mukhtasaru Nafi' alafu unatulia na hiyo hiyo. Zimekwisha zama za kusoma Risalatani alafu unatulia na hiyo hiyo. Zama hizo zimekwisha. Zimekwisha zama za kusoma Durarul Bahiyya alafu unaishilia na hiyo hiyo. Zimekwisha zama hizo. Zama hizi ni nyingine. Unapovaa vazi la kiongozi wa dini, uwe tayari kulala masaa 3 kwa siku. Uwe tayari ukizidisha ni masaa 4. Rajulu dini, kipindi hiki ukilala masaa 5 umeshapitwa na wakati baba. Umeshapitwa na wakati. Mungu amwafidhi kiongozi wa Waislamu duniani Ayatullah al-Uzma Al-Imam al-Khamenei. Mungu amwafidhi bwana huyu mkubwa huyu na mtu huyu, miaka 86 kama nitakuwa sikosei, 86 kama nitakuwa sijakosea. Masaa anayolala mpaka leo masaa 3.5, masaa 3 yakizidi 3.5. Yakizidi 3.5. Rajulu dini masaa 5 nalala. Shekhe kiongozi wa Waislamu unawaongoza watu, imamu wa msikiti unalala masaa 5. Masaa 5 umelala.
Ndio utakaposimama unalia, unasema mashia wanatukana masahaba. Billahi alaika, umemfuatilia huyo anayetukana ni Shia? Na je, unatambua kwamba leo wale waliotengeneza magurupu ya kuwachinja Waislamu vile vile wanatengeneza watu na vitambara vyeupe kwamba ni mashia, malengo yao ni kuuchafua ushia? Unazo habari? Katika vitu ambavyo hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni baraka kwetu sisi mashia ni kitendo cha kuwa na watu wanaoitwa maraji. Sawa sawa, eh? Maraji'u taklid. Maraji'u taklid ni wale watu ambao tunachukua kwao fatwa za kisheria. Hebu leo naomba unyanyue simu. Nyanyua simu yako hapo ulipo leo, dunia ni kama kiganja. Hebu piga simu kwenye ofisi ya marja unayemjua wewe. Nyanyua simu leo, mpigie kiongozi wetu. Unajua uzuri wa mashia, mashia Mungu awape nguvu. Uzuri wa mashia si kila mtu anatoa fatwa baba. Haa. Mashia anayetoa fatwa anaitwa marja. Marja'u taklid. Leo tunao duniani wengi tu. Hawa ndiyo maneno yao naweza kuyakamata. Mashia wanatukana maswahaba. Nyanyua simu mpigie Agha Sistani, Ayatullah al-Udhma Said Sistani hafidhahullah wa raa, yuko pale Iraq. Nyanyua simu mpigie Sayyidina, tumesikia habari mashia wanatukana maswahaba. Umsikie atakavyojibu. Atakuambia kuwatukana maswahaba ni haram, ndio fatwa zao. Nyanyua simu mpigie Ayatullah al-Udhma Al-Imam al-Khamenei hafidhahullah wa raa, atakuambia kuwatukana maswahaba ni haram. Mpigie Ayatullah Lankarani, mpigie Ayatullah Shahristani, vigogo vizito vizito hivyo shekhe. Mpigie Ayatullah Jannati, mpigie Ayatullah Al-Asifi, mpigie Ayatullah Bashiru Najafi, mpigie Ayatullah Al-Udhma Makarimu Shirazi, mpigie Ayatullah Al-Udhma Sayyidul Mudarrisi, shekhe, na wengi na wengi. Hao wote fatwa zao watakuambia kuwatukana maswahaba wa mtume ni haram. Sasa wewe leo ukija ukituambia mashia mnatukana maswahaba, hiyo fatwa umetoa wapi baba? Lakini si hivyo tu, nyinyi ni mashia, imamu wenu wa kwanza ni nani? Ali anasema hivi, la takunu sababin, msiwe na tabia ya kutukana tukana. Na maneno haya anawaambia maswahaba wake walipokuwa wanamtukana Muawiya at-Taghiya, Muawiya aliyepituka mpaka, Muawiya na kizazi chake. Ali anawaambia la takunu sababin, elezeni historia zao, sio muwatukane watu. Sibabul muslim fusuq, kumtukana muislamu ni ufasik. Iweje mashia wanatukana? Lakini nawaomba wale wanaolia kwa kuwapenda maswahaba, mimi nawaunga mkono, mi pia niko na wao katika kulia kwa sababu ya sahaba kutukanwa. Moja ya mambo yanayotufanya sisi kila mwaka tunakaa hapa ni kwa sababu ya kutukana maswahaba. Umeona hichi kikao? Hichi kikao ni kwa sababu ya kutukanwa swahaba, maswahaba akiwemo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nawaomba mashehe zangu waje tulie pamoja hapa, tushirikiane, na tuko tayari kumlaani yoyote aliyemtukana swahaba, sawa sawa, ha? Tuko tayari kumlaani yoyote aliyemuua swahaba hapa, tuko tayari. Tuje kwenye vikao hivi tushirikiane sote, mtazamo wetu ni mmoja. Vikao hivi ni kwa ajili ya watu ambao walimfanyia vibaya swahaba wa Mtume na maswahaba wa Mtume, ndio vikao hivi.
Na vikao hivi havijakuwa na sababu ya kuwagawanya Waislamu na kuwatenga Waislamu, la, vikao vimekuwa ni sababu ya Waislamu kuwa pamoja. Na ndiyo maana leo katika mkusanyiko huu unaoona wako hapa Ahlus Sunnati wal Jamaa, wako, tuko nao hapa ndani, kwa sababu Husaini ni wa watu wote. Kwa hiyo tuje sote tumlilie Husaini hapa, kwa sababu alitukanwa. Si alitukanwa tu, bali alifanyaje? Aliuawa. Kuna kubwa kama kuuawa sahaba? Kwa hiyo tuje tulie sote kwa pamoja. Alimamu al-Husain alitoka na watu wenye thamani kubwa, alitoka na watoto wadogo kama Ismail amehafidhiwa, kama ngamia wa Saleh alikuwa na thamani akatunzwa. Abu Abdillahi al-Husain alitoka pekee na watoto wa al-Imamu al-Hasan wasiopungua 10. Abdallah ibn al-Hasan, Zaid ibn al-Hasan, Ahmad ibn al-Hasan, Amru ibn al-Hasan, Abu Bakr ibn al-Hasan, Al-Hasan ibn al-Hasan, Al-Qasim ibn al-Hasan, mabinti wawili wa al-Imamu al-Hasan. Watoto 9 hawa aliyotoka nao Abu Abdullah al-Husain peke yake, watoto Imam Hasan. Hawa ni Ahlul Bait, hawa ni watu tuliotakiwa tuwaenzi, hawa ni thamani. Kuwaua hawa ni kuleta mivutano, ni kuleta ikhtilaf, ni kuleta mabalaa duniani, na ndiyo balaa unayoyaona leo duniani kwa sababu ya damu iliyomwagika ya Ahlul Bait. Nafasi tuliyotakiwa kuwaweka, nafasi ile tukaacha kuwaweka. Hatutomsahau Al-Qasim mtoto wa Al-Imamu Al-Hasan alipotoka siku ya Karbala kwenda kumtetea ami yake Abu Abdullah al-Husayn. Al-Imamu al-Husayn katika watu waliomtetea hata watoto wadogo. Kijana huyu ilikuwa bado hajafikisha miaka 15, lam yablughi al-hulm. Pamoja na hayo yote, alipoona Abu Abdullah al-Husayn amesimama anataka msaada, hal min nasirin yansuruni, Qasim ibn al-Hasan hakubakia, alivalishwa nguo za vita, akatoka kwenda kwenye mapambano. Anamwambia ami yake Al-Imamu al-Husaini baada ya kuomba msaada, hal min nasirin yansuruna, hal min dhabin yadhubu an harami rasulillah, je, yuko mtu anaweza kuitetea familia ya Mtume? Qasim akatoka akasema, labbaika ya am, labbaika ya Aba Abdillah, labbaik, nimeitikia unachokitaka Aba Abdillah, niko tayari kufa kwa ajili yako ya Aba Abdillah. Qasim akatoka anakwenda kupambana, mtoto mdogo. Falamma nadhara ilayhi al-Husayn baka. Al-Imamu al-Husayn alipomuona mtoto wa ndugu yake vile alivyokuwa na umri ule aliyokuwa nao, ametoka anakwenda vitani, upanga umemzidi urefu, unaburutika akiushika. Kilichomtoa ni sauti ya ami yake, hana mtu wa kumsaidia. Ya Hussein, natamani ungekuwa dunia ya leo ukaja ukayasema haya maneno hapa Kigogo, ukaona tunavyotoka kuweza kukutetea ya Aba Abdillah. Ya Aba Abdillah, natamani kama siku zinarudi nyuma Leo uje usimame Dar es Salaam, uje usimame Tanzania, hal min nasirin yansuruni, yuko mtu wa kunisaidia ya Aba Abdillah, uone tutakavyokuwa tayari sisi kufa, lakini wewe ubakie huko salama salimini. Ya Aba Abdillah, umetoka katika zama watu wake hawakuelewa, kutambui. Watu wake wanakuona ni mtu wa kawaida kama wao. Alimamu Al-Husain alipomuona mtoto kaka yake akalia, akamwambia yabna akhi anta albaqiyatu min akhi Al-Hasan, wewe ndio uliyebakia, wewe ndio mkubwa mkubwa, unakwenda wapi? Vipi unakwenda kupigana? Vipi unakwenda kuuawa? Qasim akamwambia, ami naomba unisubirie, ami naomba usubiri, ami naomba unipe nafasi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia ndiyo, lazima niende kupigana. Imam Hussein akamwambia la, lazima urudi. Akamwambia la, ami siwezi kurudi, naomba uje uchukue. Qasim akatoa kitu kimezongwazongwa kimeandikwa kwenye mkoba wake, amekifunga. Akamwambia ami, naomba usome hii barua. Al-Imam al-Hussein alipoifungua barua ile akaipata ni wasia wa Al-Imamu al-Hasan, amemwandikia mwanawe, anamwambia mwanangu, siku utakapompata ami yako Husaini katika ardhi ya Karbala, wahidan faridan fala taqsir fi nusrati. Utakapompata ami yako Husaini katika ardhi ya Karbala, yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, haraka nenda ukatoe msaada, usimuache. Alimamu Al-Husaini aliposikia maneno yale, ikabidi amuache Qasim, akamkumbatia. Akamkumbatia Qasim, akawa anambusu. Qasim akenda kuwaaga wazazi wake, akenda kuwaaga shangazi zake, anawaaga na kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Baraza ila almaidan, Qasim akaanza kupambana, akatoka akawa anapigana. Historia inasema Qasim alikuwa ananyiritika kama vile unavyoona kipande cha mwezi anavyong'aa. Ana kanzu ameivaa ndefu, amevaa ndala zake mbili, na huku ameukamata upanga. Akawa anapigana huku anasema, in tunkiruni fa ana najlul Hasan sibtu nabiyi lmustafa walmu'taman, kama mtanipinga mtambue ya kwamba mimi ni mtoto wa Hasan, mimi ni mjukuu wa mtoto wa Mtume. Hadha usainun kal asiri lmurtahan baina unasin la suqu sawba almuzan. La ilaha illa Allah. Huyu Husaini hapa alipo ni kama vile mateka, hana la kufanya, hana mtu wa kumsaidia. Qasim ndugu zangu akawa anapigana, akawa anapambana. Alipokuwa yuko katika kupambana, inqataa shis'ana alayh, ndala yake ikakatika mkanda. Ilipokatika, Qasim akasahau kwamba yeye yuko katika vita, akainama chini, akawa anatengeneza ndala yake. Bwana mmoja akachukua upanga, faahawa bisaifihi ala rasi alqasim fafalaka. Akanyanyua upanga akauweka kwenye kichwa cha Qasim, akakipasua kichwa cha Qasim. Allahu akbar, Allahu akbar. Fasaha alghulamu ya amma. Qasim akawa anapiga kelele, anasema ammi adrikni, ami njoo nisaidie. Fajaa alhusaini ila ibni akhi, Husaini akenda kwa mtoto wa ndugu yake, akenda kumkumbatia. La ilaha. Alipofika Alimamu Alhusaini akampata Qasim ameanguka chini, anatupatupa miguu kama vile unavyoona kuku waliochinjwa. La ilaha illa Allah. La ilaha. Angalia maneno ya huzuni haya.
Qasim akainama, Alimamu Al-Husaini akainama, anamwangalia Qasim vile anavyorusharusha miguu, akawa anamwambia Qasim huku anamuita ya amma wa Husaina, anamwambia Qasim, bu'da liqaumin qataluk wa min khasmihim yawma alqiyamati jadduka wa abuk yaizu wallahi ala Kuangamia ni kwa watu waliokuua Qasim. Siku ya Kiyama watu hawa watavutana na nani? Watavutana na babu yako na baba yako. Yaizu wallahi ala ammika an tad'uahu fala yujibu. Qasim, ni msiba ulioje! Unamuita baba yako, unamuita ami yako, hawezi kukujibu chochote. Unaniita mimi siwezi kujibu lolote. Au yujibuka fala yuinuka, au unamuita lakini hawezi kukusaidia lolote. Nini nitakusaidia Qasim? Au yuinuka fala yughni anka shay'a, mimi nitakusaidia kitu gani? Thumma hamala alqasimu ala sadri. La ilaha illa Allah. Angalia hii picha ya maajabu ya kushinda. Hebu naomba uende Karbala kwa hisia zako na akili yako, umuone Qasim hapa anabebwa ni Alimamu Hussein alayhi salam. Hussein akambeba akamweka kwenye kifua chake na miguu yake inaburutika chini ardhini. Si kwa sababu Qasim alikuwa mrefu mno, la, ni kwa sababu ya msiba mzito uliomkumba al-Imamu al-Hussein. Akambeba akenda naye akamweka karibu na mwanawe Aliyul Akbar, akamweka pale karibu, akawa Hussein ya Hussein akawa Husaini huku analia, anamwangalia Qasim wa yunadi wa walada, huku anaita mwanangu Qasim, halafu anamwangalia Aliyul Akbar, anamwangalia huku analia mwanangu, huku anamwangalia Qasim, we mtoto wa ndugu yangu, wa Aliya wa Qasima. Inna lillah. Inna lillah. Wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Ilahi azuma albala wa bariha alkhafa wankashafa alghita wanqata'a arraja. وضاقت الأرض ومنعت السماء. أنت المستعان يا الله، وإليك المشتكى، وعليك المعول في الشدة والرخاء. صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم. فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.